Serikali wilayani Kahama mkoani Shinyanga imeziagiza taasisi mbalimbali za serikali katika wilaya hiyo na mkoa wa Shinyanga kwa ujumla zinazodaiwa kuwa ni wadaiwa sugu wa ankara za maji kwamba ifikapo tarehe 5 mwezi Julai ziwe zimefuta madeni hayo. Akizungumza kwa niaba ya mkuu wa wilaya ya Kahama kwenye mkutano mkuu wa mwaka wa wadau wa maji wilaya ya Kahama ulioandaliwa na wakala wa maji na usafi wa mazingira vijijini RUWASA, Julius Mtatiro ameonesha kukerwa na hatua ya taasisi hizo na kwamba zinaitia aibu serikali.
Ni katika hili eneo la ulipaji wa ankara za maji, kwamba ulipaji wa ankara za maji umekuwa mgumu. Wako mpaka baadhi ya viongozi wameshindwa kulipa ankara za maji. Ziko hapa halmashauri hazilipi ankara ya maji inavyotakiwa. Ukienda pale Msalala, ziko shule, viko vituo vya afya, yako maeneo mbalimbali hayalipi ankara za maji. Sasa tukienda namna hii, ni hujuma ya moja kwa moja kwa Mheshimiwa Rais. Yaani Rais hawezi kuwekeza mabilioni ya fedha katika mkoa wetu, katika wilaya ya Kahama, alafu kuna watu hawalipi ankara za maji. Kwa hiyo nasema na nimeshawaelekeza tuko ofisini, wale wadaiwa sugu, orodhesheni. Huwa sisi tunajua namna ya kushughulika nao. Orodhesha vizuri, mlete. Kama ni mkurugenzi mtendaji na taasisi zake ambazo ziko chini yake, wewe orodhesha, ili tumuite mkurugenzi, tumweke hapo mbele kama mtuhumiwa, tumwambie mkurugenzi, mkuu wa shule A, mkuu wa shule B, mkuu wa shule, mganga wa zahanati, kwa nini mpaka sasa hamjalipa ankara za maji? Mnaitia aibu serikali, na itakuwa aibu kabisa kabisa kama hatulipi ankara za maji. Nataka nirudie, itakuwa aibu kubwa kama hatulipi ankara za maji. Kwa hiyo kwenye hili eneo hili halihitaji mjadala, zinahitaji tulipe ankara za maji. Wako watu wana heshima zao hawajalipa ankara za maji. Kama wanawasumbua RUWASA, advance majina hayo, sisi tuna mamlaka ya kusimamia. Tuna mamlaka ya kusimamia. Tutamsummon, tutamtuma hata OCD, kamlete fulani na fulani na fulani wa forensic. Kwa nini hawalipi ankara za maji? Kwa nini hawalipi ankara za maji? Kwa hiyo RUWASA nataka muwe more active katika hili eneo. Kuna mtu anachelewa kulipa, mnaenda mpaka kukatia maji, halipi. Hata mmemkatia anabaki na deni, na kwa hiyo haendelee tena kutumia huduma ile ya maji, na halipi bado. Na bado mnasema mnataka kubembelezana naye. Kwenye eneo la ulipaji wa ankara za maji, tusiangalie sura ya mtu. Leo mnaona namna ambavyo taifa letu chini ya usimamizi mzuri na uongozi wa kiongozi wetu mkuu, mkuu wa nchi yetu na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan, kasi ya usambazaji wa maji vijijini ni ya hali ya juu. Mnamuona namna ambavyo sasa waziri wetu wa maji Jumaa Aweso alivyokuwa maarufu, na amekuwa maarufu kwa sababu mama anawekeza, Mheshimiwa Rais anawekeza fedha nyingi sana katika sekta ya maji. Na wale wanaokumbuka na wanaotunza kumbukumbu, wakati Mheshimiwa Rais wetu anatoa hotuba yake ya kwanza bungeni Dodoma, alipokuwa amepata fursa ya kuapishwa kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, moja ya eneo ambalo Rais Samia aliliwekea mkazo sana ni eneo la serikali yake kutumia rasilimali, nguvu na uwezo. Na Mheshimiwa Rais alikuja na falsafa muhimu ya kumtua mama ndoo.
Akiwasilisha malalamiko ya RUWASA kuhusu taasisi za serikali, afisa bajeti wa RUWASA mkoa wa Shinyanga Mhandisi Cyprian Ndebelenye anasema.
Lakini Mheshimiwa mgeni rasmi, Nipende kukuomba utakapokuwa unaongea na hadhara hii, kwa sababu tuna watu mbalimbali, uweze kutusaidia swala la taasisi. Taasisi nyingi hazilipi ankara za maji. Unakuta taasisi inadaiwa hadi milioni 2, milioni 3, jambo ambalo vile vyombo vyetu vinavyosimamia huduma kule na vyenyewe vinatakiwa kununua umeme, vinatakiwa kununua mafuta, vinatakiwa kulipia huduma ya maji BASHIWASA, vinashindwa kujiendesha kutokana na kwamba taasisi nyingi hazilipi. Lakini si taasisi tu, Mheshimiwa mgeni rasmi, hata baadhi ya viongozi wakubwa kabisa hawaonyeshi ushirikiano wa kutoa bili za maji. Unakuta mtu anadaiwa hadi milioni, anadaiwa hadi 300,000, 400,000, bili ya maji 100,000, lakini ambao ni watu ambao wangeweza kusaidia kuhakikisha kwamba wanalipa ile bili ili kuweza kusaidia vile vyombo viweze kujiendesha. Mheshimiwa mgeni rasmi, nitaomba utusaidie kwa hilo, kwa sababu tunatambua kabisa kwamba Mheshimiwa mama yetu, rais wetu mpendwa Samia Hassan amekuwa akilizungumzia swala hili kwa machungu makubwa sana na kuomba vyombo vyote vilipe bili, lakini si vyombo tu, hasa sisi ambao tumepata ngazi mbalimbali tuweze kuhakikisha kwamba tunasaidia miradi ya maji iweze kuendelea, kwa sababu bila kulipa bili ya maji tunasababisha miradi yetu iwe tunaiua miradi ambayo imekuwa ikitolewa fedha nyingi sana na serikali, na tunavyojua ile cost ambayo tunaichangia kama bili ya maji ni hela ndogo sana, ni hela ndogo. Mahali pengine unakuta labda uniti moja yenye ndoo 50 inauzwa 2000, pengine 1500, lakini watu hawaonyeshi mwamko wa kulipia, kitu ambacho kinaweza kusababisha tukarudi kule kule tulikotoka.
Kwanza nimshukuru sana na vile vile nimshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mama yetu Samia Suluhu Hassan kwa kuwapa watu wa Ruwasa mkoa wa Shinyanga fedha nyingi za maji. Ndio maana sasa hivi kama maelezo yangu nilivyoeleza, tumepata mabilioni ya fedha ambayo wananchi wa mkoa wa Shinyanga hususan kwa wilaya ya Kahama wanapata maji kwa kweli. Kwa kweli Mheshimiwa Rais, iko haja na tuendelee kumshukuru sana. Mheshimiwa mgeni rasmi, umetuasa mambo mengi, umetuelekeza, umegusia swala la bili ya maji. Hiyo niwaambie ndugu zangu viongozi wa vyombo vya kutumia maji, message sent. Na niseme tu Mheshimiwa mgeni rasmi kwamba umetaja kuna baadhi ya shule ambazo vituo vya afya ambazo ziko chini ya mamlaka ya serikali za mitaa. Ni iko ahadi tu kwamba sisi kama viongozi wa mamlaka ya serikali za mitaa tutaenda kulifanyia kazi na tumelipokea. Na uzuri hapa nilikuwa na mkurugenzi wangu nilikuwa namwambia sasa una vituo vingapi na shule ngapi ambazo zina maji ambao hawalipi, tukaanze nao.
Nikiripoti matukio kutoka wilayani Kahama mkoani Shinyanga, mimi Paulo Kayanda, Kahama TV.